Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya tano ya kipindi cha Pasaka cha mwaka C. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 13 mstari wa 31 hadi wa 35, yahusu amri mpya. Baada ya Yuda kuondoka, Yesu akasema, sasa mwana wa mtu ametukuzwa, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Na kama utukufu wa Mungu umefunuliwa ndani ya mwana, basi naye Mungu ataudhihirisha utukufu wa mwana ndani yake. Ataudhihirisha utukufu wa mwana ndani yake mwenyewe, na atafanya hivyo mara. Watoto wangu, bado niko nanyi kwa muda mfupi tu, mtanitafuta. Lakini sasa nawaambieni yale niliyowaambia viongozi wa Wayahudi: nendako ninyi hamwezi kwenda. Nawapeni amri mpya, pendaneni. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Mkipendana watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Jumapili hii tunaalikwa kutafakari maneno ya mwisho au tuseme wosia ambao Yesu aliwachia wanafunzi wake. Kwanza kabisa tunasimuliwa habari za Yuda ambaye atamsaliti. Yesu alimtambua vyema Yuda, hakumchukia, hata alijaribu kumfanya abadilishe mawazo yake, lakini aliacha daima mapenzi ya Mungu yapate kutimia. Na mapenzi ya Mungu yanayotimia katika hili, kwa sababu Yesu anatukuzwa kwa uwezo wake wa kumkubali Yuda kama alivyo, kutokumfanyia ubaya, kutokumchukia, kutokumuona adui na kumchukulia kama mwana mpotevu vile, kujaribu kumpa hata mapendekezo yabadilike. Wapo wengi katika maisha ya kila siku wanapata fursa kama hiyo. Tunapomkosea Mungu, tunapomkosea Bwana wetu Yesu Kristo, sio kwamba anatutenga, anakuwa daima anatungojea tumrudie, anatungojea tubadili mwelekeo, anangojea tubadili mawazo. Usema kwamba nilikuwa nimeamua hivi, basi nibadilike niwe hivi. Yesu daima anatupa hiyo fursa. Mungu daima anatupa hiyo fursa. Na katika hilo Mungu anatukuzwa, kwa sababu hakuna aliye mbaya katika macho ya Mungu. Wote tunapewa fursa sawa, hasa yule ambaye ni mdhambi zaidi, Bwana Mungu unakuta anampigania usiku kucha. Mungu hakutengi kwa sababu wewe ni mbaya. Mungu hakutengi kwa sababu wewe ni mdhambi. Mungu hakutengi kwa sababu wewe ni mtu wa fujo, wa jazba, wa kukasirisha wengine na kadhalika. Anataka uongoke. Kwa namna hiyo anakukaribia. Kwa namna hiyo anakuwa rafiki yako. Kwa namna hiyo anapenda kuwa nawe daima kila siku ili uweze kubadilika. Mungu wetu halali daima anakuwa tungesema hivi kwamba anaandamana nasi kila mahali kujaribu kutupa hiyo fursa ya kubadili mwelekeo, wa kubadili mawazo, fursa ya kurudi nyuma, ya kujaribu kuacha yale tunayoyafanya ambayo ni mabaya na kukumbatia yaliyo mema. Mungu anatukuzwa pia katika uwezo wetu wa kuweza kumtambua mbaya wetu na kuweza kumsamehe na kumchukulia jinsi alivyo bila kumhukumu, bila pia kumtakia mabaya. Yesu Kristo katika hili anatukuzwa kwa sababu alitambua vyema kwamba Yuda angalimuuza, Yuda angelimkabidhi kwa watesi wake, lakini hata hivyo hamhukumu, hata hivyo hamchukulii vibaya, hamchukulii kama adui. Yaani katika injili nyingine anamwambia kabisa, anampa ushauri, unalotaka kulifanya hebu lifanye kwa haraka. Ni kwa jinsi gani Yesu anatupa mfano wa kuiga. Je, wewe hapo ukimfahamu adui yako ungalimchukuliaje? Ukimfahamu adui yako utamchukuliaje? Ukimfahamu adui yako utamfanya nini? Ingekuwa ni wewe ungelifanyaje? Umeshatambua kwamba fulani atanifanyia hivi na hivi, ungalifanyaje? Wengi wetu labda tungetafuta njia ya kumwadhibu huyo adui, pengine tungetaka pia angamie au apate mateso ambayo sisi tumeyapitia na kadhalika. Lakini katika Yesu Kristo utukufu wa Mungu upate kutukuzwa. Unatawala msamaha, unatawala uelewa, anamuelewa vizuri Yuda, anatambua hali yake, anaikubali hali yake na anaendelea kumpa fursa ili aweze kugeuka, ili amrudie. Tukumbuke hata msalabani Yesu anawasamehe wote kabisa kwa sababu hawajui walifanyalo. Na katika wote kabisa hata Yuda Alikuwa ni mmoja wao, kwa sababu hakujua alilokuwa analifanya. Ndugu zangu katika Kristo, tukiachana na hilo basi, Yesu yupo katika mwisho mwisho wa maisha yake hapa duniani, na anataka kuacha wosia au anataka kuacha mambo ya msingi ambayo ni urithi kwa wanafunzi wake. Kwa kawaida tukiangalia katika historia ya wokovu wetu, tukiangalia katika Agano la Kale haswa, tutakutana na watu mashuhuri mashuhuri, akina Abrahamu, kina Yakobo, kina Isaki, kina Daudi. Wote kabla ya kufa walikuwa wanawaalika watoto wao na kuweza kuwapa wosia na baraka, ili basi waweze kuendelea vyema katika uhujaji hapa duniani, zaidi katika swala zima la kuendeleza mradi wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu na kuendelea kufanya kazi katika shamba la Bwana. Walikuwa wanawaita na kuwapa maneno mazuri, maneno ya faraja, lakini zaidi yalikuwa maneno ya wosia ya mambo ambayo wangepaswa kuyaepuka, mambo ambayo pia wangepaswa kuyafanya, na zaidi baraka ambayo anawapa ili wapate nguvu ya kusonga mbele bila ya yeye. Yesu Kristo anafanya hivyo, anataka namna ya kusonga mbele bila ya wao. Yesu Kristo pia anafanya hivyo kuwapa wanafunzi wake wosia utakaowawezesha kusonga mbele bila ya uwepo wake. Endapo wataweza kutimiza hilo, basi wangalishinda na kusonga mbele katika mradi mzima wa kumkomboa mwanadamu. Anawaambia nini? Anawaambia pendaneni. Anawaambia pendaneni. Anawaambia kwanza, anawaambia ni bado kitambo kidogo sitakuwa pamoja nanyi, na mtanitafuta wakati huo ukifika. Mtaona, mtahisi kabisa na kuona kwamba mtahisi kabisa kutokuwepo kwangu, mtanimisi. Karibu anawaambia maneno ambayo tunatumia siku hizi, nitakumisi. Katika dunia leo tunatumia sana maneno kwamba Yesu anawaambia mtanimisi. Lakini katika yote haya ambayo basi ningependa myafanye, na waachia kitu kipya. Kile cha zamani mlikuwa nacho, lakini sasa nawapa kipya. Cha zamani walichokuwa nacho, tukumbuke katika Agano la Kale, amri ya mapendo ilikuwa inasema hivi: mpende mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini Yesu hapa anatoa amri mpya, amri ya mapendo. Mpendane ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Yesu anasema hivi, nawapeni amri mpya, pendaneni. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Yesu Kristo anajiweka yeye kama mfano. Ni upendo wa aina gani unapaswa kumpenda ndugu yako? Ni upendo wa namna gani unapaswa kumpenda mke wako, mume wako, watoto wako, watu wote ambao watakuwepo katika maisha yako kipindi wapo hapa duniani? Wapende kama Yesu alivyotupenda, ikiwa na maana kabisa hata ikibidi kutoa maisha yako kwa ajili yake au kwa ajili yao, uyatoe maisha yako kwa ajili ya wote hawa ambao Mungu amekukabidhi katika maisha yako, kama Yesu alivyofanya. Yesu anasema hii ni amri, maanake tunapaswa kufanya sisi ambao ni wafuasi wake. Sio hiari, ni amri. Tukitaka kweli kuishi maisha ya utukufu na tukitaka kweli Mungu atukuzwe ndani mwetu, basi tumepewa hii amri ya kupendana sisi kwa sisi kama Yesu alivyotupenda. Huu ni wajibu wa kila siku, kila siku kukuchapo. Tambua ndugu yangu kwamba unaitwa katika hiyo siku kupenda kama Yesu alivyopenda. Kwa hiyo kutenda mema, kuwajali watu, kuwafariji watu, kuwatakia yaliyo mema, kuwasaidia wahitaji, kuwapa maneno mazuri, kuwahurumia, kuwasamehe na kadhalika. Yesu hakuweza kuacha urithi bora kuliko huu. Labda wengi wangetamani angeacha urithi wa kutoa pepo, wa kuponya na kadhalika. Hapana, haya mambo mengine tutayapata kwa ziada, lakini la msingi kabisa ambalo Yesu ametuachia na ndilo ambalo linaweza kufanya mtu atukuzwe katika Mungu na Mungu atukuzwe ndani mwake, hilo ni la upendo, kwa sababu Mungu wetu ni pendo. Tunapopenda basi Mungu anakaa kwetu, Mungu yupo pamoja nasi. Tunapokuwa hatupendi basi kama vile tunamfukuza Mungu katika maisha yetu. Ndugu zangu katika Kristo, tupende kwamba Mungu atukuzwe ndani mwetu. Tupende kwamba sisi pia katika hali yetu ya maisha ya kila siku tuone utukufu wa Mungu, na hili lawezekana tu pale tutakapopendana sisi kwa sisi Kama Yesu alivyotupenda. Amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Sasa Yesu Kristo anasema endapo tutalitenda hili, basi utambulisho wetu utakuwa ni rahisi. Watu watatambua sisi kwamba ni wafuasi wa Kristo, watu watatambua sisi ni akina nani, kwa sababu ya upendo tulionao kati yetu, kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya maneno yetu, kwa sababu yote yatakuwa kama vile Yesu alivyoyatenda na alivyoyanena. Si kazi rahisi. Ninapaswa au unapaswa kujituma kila siku. Ninapaswa au unapaswa kujituma kila siku, ili basi katika matendo yako, katika maneno yako, katika yale uyafanyayo, katika yale uyasemayo, yaweze kuoana kabisa na dhamira kuu ya Yesu, ambayo ni kutaka faraja ya kweli imfike kila mmoja wetu, faraja ya kweli imfike kila kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kutaka kweli ufufuko wake uweze kufurahisha ulimwengu mzima, ushindi wake wa kifo uweze kuwa alama ya matumaini kwa watu wote waliopo duniani. Lakini inawezekana tu endapo mimi basi nitamvaa Kristo na kumwakilisha kwa wengine kama vile yeye alivyojiwakilisha kwangu, kwa upendo usio kikomo, kwa upendo usio kifani, kwa upendo usio na mipaka. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, Jumapili hii basi mwaliko ni huo tu, tuishi amri ya mapendo. Tutakapoishi amri ya mapendo, basi mambo mengine yote tutayapata kwa ziada. Kuna mifano mingi sana ya upendo, nafikiri mmeshaisikiza ndugu zangu katika Kristo. Basi nipende tu kuwatakia Jumapili njema, na zaidi pendaneni, pendaneni, na niwatakie tu Jumapili njema, na zaidi pendaneni kama Yesu Kristo alivyotupenda, na zaidi tupendane kama Yesu Kristo alivyotupenda, hadi kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wengine, hadi kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wale waliotuzunguka, wale ambao Mungu ametukabidhi kuwatumikia katika maisha yetu ya kila siku. Mungu awabariki sana na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.